Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Zumari jumaa hili, ambapo leo tumefika hapa maeneo ya Mikocheni kwa Warioba, katika ukumbi wa Duncan ndiko ambapo tunapo zungumzia leo, na aliyetukutanisha hapa si mwingine bali ni chifu wa Busia kule Shinyanga kwa Wasukuma, ambapo yeye ukiacha uchifu ambao yuko nao ni mtaalam wa Tehama huyu aliyekuwa Computer Center Chuo Kikuu Dar es Salaam, mwanzilishi wa idara ya Tehama Benki Kuu. Hizo ni baadhi ya nafasi ambazo yuko nazo. Ninayekualika naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Aliyetuleta hapa katika ukumbi wa Duncan Mikocheni kwa Warioba si mwingine bali ni Chifu Edward Makwaia. Chifu Edward Makwaia, furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Nami nashukuru Jafari.
Bwana, habari za siku nyingi?
Nzuri, nzuri sana.
Ndio.
Karibuni sana hapa Duncan.
Asante sana.
Mm.
Mara ya mwisho katika kukitumikia cheo chako cha uchifu mwezi wa 7, nakumbuka kwenye 7/7 ya mwaka jana, tuliweza kushuhudia shughuli zenu kule Shinyanga.
Mm. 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 Mm.
Ni utamaduni ule ambao kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kuweza kufanya shughuli zenu za kitamaduni.
Ni utamaduni actually huo toka enzi za babu zetu ulikuwepo.
Ndio.
Ule utemi wetu ni wa siku nyingi sana, miaka mingi sana. Sasa unakuta hata wale zamani wale waliokaa kwenye mapango walikuwa na siku zao wanakaa na wale wananchi walioko pale na wanajaribu kupanga mipango ya miaka inayokuja na wanafanya ibada za kushukuru mambo yalivyokuwa kule walikotoka kwa mwaka huo sasa.
Aha.
Alafu utakuta katika hiyo shughuli kuna mambo mengine pia yanakuwa yanawapa taarifa wananchi wao. Kwa mfano tahadhari fulani kuhusu mambo yanayokuja na kuona pia wenzao katika hilo himaya waliofanikisha labda kilimo wakalima wakapata sana, walifanya shughuli gani, maarifa gani.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kubadilishana mawazo na kupeana ujuzi zaidi.
Aha. Okay.
Sisi kwetu zaidi hapa siku hizi imekuwa pamoja na hayo, tunajaribu pia kukumbushia uasilia wetu. Uasilia wetu pale utaweza kukuta mtu kwa mfano tangu tumeanza tumeona kabisa wananchi wamependa sana hiyo.
Okay.
Wanajisikia, unaona wanajisikia fahari kuwa wana Busia au watu wanaotokana na tamaduni hiyo. Hata kama ikiwa sio wa himaya ya Busia, lakini naye pia unamwona mtu wa Shinyanga wa wapi anasema jamani, hili jambo sisi tumefaidi sana, tumefurahi. Akija kule anasema kumbe mambo yetu yalikuwa hivi. Wanashangaa.
Vema sana. Najiuliza swali, kwa nini tarehe 7 mwezi wa 7? Swali hilo utakuja kutujibu katika mazungumzo yetu ya kuhusu uchifu kwa ujumla. Mtazamaji huyu basi ndiye Chief Edward Makwaia. Karibu tuweze kumjua kwa kina. Kwa kuanza tu tupate studio yako kwa ufupi.
Yeah.
Huyu Chifu Edward Makwaia ni nani?
Yeah. Huyu Edward Makwaia actually mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa najulikana zaidi kwa jina la Teddy. Ted.
No.
Unajua wenzetu Waingereza jina la Edward kifupi chake ni Ted.
Ndio.
Unakuta Ted Kennedy, Ted Roosevelt, Ted nani haya. Sasa siku hizi bahati mbaya wakina mama nao wameliingia hili jina, akiwa Teresia anajiita Teddy.
Ndio. Teddy.
Sasa kwa hiyo kidogo tuna shida.
Ndio.
Ila Ted kuna majina yake ambayo ya wanaume yanachukua hiyo.
Aha.
Sasa mimi nilipewa hilo jina nilipozaliwa tu kwa sababu baba yangu alikuwa na ukaribu sana na Governor Edward Twining. Na Edward Twining alimuomba baba kwamba huyu mwanao naomba umpe jina langu niwe na kumbukumbu na mimi na kwa urafiki wetu.
Ndio. Sawa, Sir Edward Twining wa
Gavana wa Tanganyika miaka ile nazaliwa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa nilikuwa ni mtoto wa Mama Mary Makeja na Chief David Kidaha Makwaia. Miaka ile alikuwa anafahamika kama Kidaha Makwaia. Alikuwa bado Muislamu, alikuwa hajabadilisha dini. Baadaye alikuja akabadili dini. Sasa kwa wakati ule mimi nimeenda nimesoma, bahati nzuri au mbaya sikukaa shule moja kwa muda mrefu. Nilianzia Tosamaganga chekechea, sikukaa sana. Nikarudi shule ya Tapa pale Shinyanga mjini, baadaye Town School, baadaye nikaenda Ibadakuli, baadaye nikaenda Mwadui. Mwadui kidogo nikakaa miaka miwili kidogo pale nilikaa miaka mingine kule kwingine nilikuwa nakaa mwaka kama mmoja mmoja. Pale nilipotoka Mwadui nimekuja hapa shule ya Upanga ambayo siku hizi ni makao makuu ya jeshi. Pale ilikuwa primary school, ilikuwa Wahindi zaidi. Nilipokuja kukaa na mama yangu sasa. Zamani kule nilikuwa nakaa zaidi na baba. Baadaye nikaja Salvatorian, ambapo baada ya kutoka Salvatorian darasa la saba nikaingia form 1 St Joseph Convent School ambayo tulivyomaliza sisi ilikuwa ndio inabadilishwa inaitwa Forodhani.
Aha, mwaka gani huo kutoka jina la awali kuja Forodhani?
Mwaka 70.
Mwaka 70 hiyo.
Mwaka 70.
Aha.
60, kuanzia 69 ilianza anza, lakini 70 ndio ikawa kwa kumbukumbu zangu ndio ikawa rasmi ya
Naam. Ukamaliza kidato cha 4 hapo hapo Forodhani.
Baada kidato cha 4. Hapo nilikuwa zaidi upande wa science. Science ni kidogo nilikuwa nachanganya changanya na masomo mengine ya arts, lakini ilikuwa vigumu sana kwa sababu ilikuwa masomo vipindi vile vinaingiliana time kwa muda.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye nikachaguliwa kwenda form 5 Old Moshi. Old Moshi kule nikakaa mwaka mmoja, sikupenda sana ile PCB. Nilichaguliwa kufanya physics, chemistry na biology. Kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe, unajua miaka ile tulikuwa tunachagua tu, wewe unataka kwenda wapi? Mimi naona nataka kwenda Old Moshi, nataka kwenda Mkwawa, nataka kwenda wapi? Sasa nilivyotaja Old Moshi kwanza ndio huko huko nikapelekwa. Sasa nilipopelekwa na nilikuwa nimechagua PCB, nikifikiria kwamba PCB na subsidiary maths ndio inaenda vizuri, lakini nilipofika kule nikaona subsidiary maths kidogo, mimi ningependa hesabu zaidi. Kwa hiyo baada ya mwaka nikawasiliana na baba yangu ambaye alikuwa Nairobi,
Ndio.
akanikubalia, akaniambia kwamba sawa, naweza nikaenda. Nikaenda nikafanya PCMB, Physics, Chemistry, Mathematics na Biology, shule ya nani, St.
Biology.
Mary's. St. Mary's ni shule ambayo nayo ni ya missionaries kama ile ilivyokuwa hii ya nani ya St. Joseph na pamoja na ile Salvatore niliyosoma darasa la saba, primary darasa la saba.
Ndio.
Basi kule nikakutana na utaratibu tofauti kidogo kwa sababu tulifanya London GCE na ilikuwa ni masomo ambayo yanakubalika huko nje. Kwa hiyo nikawa nimejitoa kwenye mfumo wa Tanzania sasa. Na nilisoma hiyo kwa mwaka mmoja na robo, kwa sababu nilikuwa nimeshasoma mwaka mmoja PCB. Nilivyoenda kule nikafanya, nikaongezea ile hesabu lakini mwaka mmoja na robo nikawa nimemaliza mitihani ikaja tukafanya. Bahati nzuri nikaenda kusoma sasa nje sasa computer science. Ya, ndio hivyo, na nilichagua computer science nayo hivyo hivyo kwa kubahatisha, kama vile nilivyochagua PCB nikagundua nimeungua. Sasa nikaenda computer science na hesabu. Kwa bahati tu, kwa sababu nilikuwa nimejiuliza nikasema, hivi hapa nikienda kusoma sasa, nikienda kusoma masomo mengine haya, si watu wote wameshasoma. Sasa hii computer science mbona naona kama ni watu wananiambia ngumu sana nini. Nikasema basi niende huko Nikasome hiyo, labda nikirudi nitakuwa boss. Ndio akili yangu ilivyo.
Akili yako.
Wakati ule unajua watu utoto tena tulikuwa bado watoto.
Ndio.
Ya basi nikajikuta nimeingia kwenye huo mfumo, kaenda kusoma, baadaye ndio nikaja nilivyomaliza nikakaa kidogo tena, baadaye tena nikuja nikaongezea tena masters, basi ndio ikawa hivyo. Ila katikati hapo tena nilianza kufanya kazi, nilifanya kazi sehemu zingine, na mimi kazi zangu zilikuwa kidogo fupi fupi sehemu fulani.
Okay, tukumbushe ajira yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Ajira yangu ya kwanza haswa ilikuwa ni Meteorological Research Institute Nairobi,
Aha.
ambapo nilienda kwenye kile chombo kinachofanya utafiti wa hali ya hewa. Niliajiriwa pale, yule mkurugenzi wa pale alisema kwamba anataka kuanzisha mambo ya kompyuta. Yalikuwepo tayari, kulikuwa na idara fulani inafanya mambo ya statistics za kompyuta na nini, lakini akasema kwamba anataka kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini baadaye nilivyoanza kufanya kazi, akaniambia wewe bwana, lazima uende ukafanye sasa diploma ya mambo ya meteorological, hali ya hewa. Na mimi sikupendelea hilo jambo. Kaona sasa huyu anataka kunitoa kabisa, kuniingiza kwenye mambo line ambayo mimi sina. Mimi kusema kweli pale sikuwa na mpango wa kukaa miaka yote.
Okay, miaka yote, okay.
Kwa hiyo nikaamua kuacha.
Okay, na wewe ulikuwa umebobea kwenye masuala ya kompyuta.
Nilikuwa nimesomea mambo ya kompyuta, kubobea bado.
Okay.
Sasa nilivyoamua vile nikaacha, nikapata kozi fupi kule Canada. Na baadaye nilipata kazi zingine sehemu zingine huko nje huko fupi fupi, lakini baadaye nilivyokuja nikaamua kurudi sasa, ndio nikarudi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 78.
Ndio. Dar es Salaam.
Nikafanya kazi pale ndio mpaka nimemaliza. Ilipofika mwaka 86 nikawa nimeshahamia Benki Kuu. Kabla ya pale nilivyokuwa pale chuo kikuu nilikuwa na nafasi nyingi. Unajua kazi za pale kidogo sio nyingi sana. Nilikuwa nafanya kazi computer center, lakini pia nachukua vipindi vya watu wa hesabu wanaofanya mambo ya kompyuta na watu wa finance ambao wanafanya mambo ya kompyuta pamoja na MBA.
Ndio.
Nilivyo ona kwamba na muda mwingi zaidi na hasa baada ya kuoa, nikabidi sasa na mimi nianze kutafuta namna nyingine tena zaidi. Zamani nilikuwa nafanya biashara za ujanja ujanja tu hizi, au kwenda unafanya taxi bubu. Unajua nilikuwa na gari nimetoka nje. Siku zile watu gari zilikuwa za shida. Nilikuwa na 504 mimi.
Ndio, ukaifanya taxi.
Nikawa jioni nikitoka kazini naenda nasimama pale New Africa Hotel. Inaniletea kipato kilikuwa kubwa kuliko mshahara wangu.
Naam, kwa hakika wewe ni mtaalam katika masuala ya tehama na tukiangalia katika fani hiyo ya tehama kwa sasa mengi yamebadilika tofauti na zamani. Unazungumziaje mabadiliko hayo?
Mabadiliko kusema kweli ni makubwa sana. Makubwa sana. Unakuta kuweza kujikita na kujua mwelekeo sio rahisi. Na mimi binafsi nimekuwa kidogo nje ya hiyo technology tangu nimestaafu. Hata kabla ya kustaafu nilikuwa nimejikita zaidi kwenye management ya hiyo technology. Kwa hiyo nilikuwa sifuatilii sana. Nilikuwa nafuatilia tu kujua zile trend kwamba kule tunakoenda ni wapi na kwa undani wake huko tunakoenda patatufikisha wapi. Kama mimi nataka kuliweka shirika langu liende vizuri nitafanyaje? Ndio nilikuwa na nani. Manake baada ya kutoka chuo kikuu nilihamia Benki Kuu mwaka 86 mwanzilishi.
Hongera sana. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari maeneo ya Mikocheni kwa Warioba hapa katika ukumbi maarufu wa Duncan ndipo tulipo na tunazungumza leo na Chief Edward Makwaia, huyu ambaye unamuona hapa, yeye ni chief maarufu Edward Makwaia, japokuwa hana vazi la uchifu hapa. Na hili likoje chief?
Si muda wote unakuwa kwenye lile vazi lako la uchifu.
Vazi. Kusema kweli hilo vazi la uchifu kwa siku hizi ni vigumu sana kuniona nimelivaa.
Ndio.
Na mara nyingi hasa unalivaa ukiwa uko rasmi, kwenye mambo rasmi.
Naam.
Halafu mavazi ya chifu, chifu anatakiwa, unajua chifu, nguo ya chifu inatakiwa kuwa ni kwa kule kwetu, inatakiwa kuwa ngozi ya simba au ya chui.
Naam.
Halafu hata viatu vinakuwa hivyo hivyo, hata kofia inatakiwa itoke huko huko.
Naam.
Halafu pia kuna taji la chifu.
Ndio.
Taji la chifu zaidi ilikuwa ni hizi nani, unavaa hizi shells, kwa Kiswahili sijui utazihitaji. Halafu shells unaweza kavaa miguuni na mkononi. Sisi tunatakiwa kuvaa kote, sisi kwetu. Lakini kuna wengine wanavaa upande mmoja. Inategemea wewe upande wa uchifu wako unatokana kwa shangazi au kwa uke au kwa uume.
Okay.
Sisi kwetu ilipita kote.
Unajivunia yapi kwa fani yako hiyo ya TEHAMA kwa namna ambavyo ulikuja kuifundisha pale chuo kikuu?
Mimi kwa pale chuo kikuu kusema kweli ilikuwa ni basic tu, mafunzo ya kawaida ni labda computer language, lugha ya kompyuta au upande wa matumizi ya kompyuta katika biashara na utawala ya nani, kitu kile ambacho labda ninaweza nikasema mimi niliacha pale chuo kikuu ni kwamba tulikuwa tunatumia kompyuta za kale sana mwanzoni nilipozikuta pale.
Naam.
Sasa mpaka nimeondoka pale tulikuwa bado kwenye technology zile za makompyuta yale makubwa makubwa, lakini niliweza kupata kushiriki na nilikuwa ndio mtu ambaye nilifanyia kazi hasa, nilitumwa na viongozi wangu nikaifanyia kazi ile uchambuzi na uchaguzi wa kompyuta gani nyingine ziletwe pale chuo kikuu.
Ndio. Ndio. Sawa, hapo Benki Kuu napo alama zipi umeziacha bwana?
Benki Kuu, mimi nilichagua Benki Kuu kwa sababu niliangalia yalikuwepo maeneo mengine ambapo nilipata kazi. Nilikuwa nimepewa ukurugenzi, sijui nini, maeneo kadhaa ambayo sitayataja kwa hapa, lakini nikaona kwamba Benki Kuu palikuwa ni mahali ambapo naweza kwenda kuanza kitu mimi na watu wangu, tukatengeneza kitu ambacho kikaweka alama katika nchi hii. Na kitu kingine nilipenda kuhusu Benki Kuu ni kwamba niliona Benki Kuu pamoja na kwamba walikuwa hawajawekeza sana kwenye mambo ya kompyuta, lakini wana uwezo mkubwa. Siku za mbele nilijua kama nikienda vizuri, nikifanikiwa, naweza nikapata mwelekeo mzuri. Halafu kuna bwana mmoja ambaye nilikuwa sijamuona wala tulikuwa hatujuani, lakini niliambiwa alikuwa anataka sana hiyo idara ianzishwe, na ilikuwa yeye ni mkurugenzi wa upande wa utafiti wa uchumi, alikuwa anaitwa Dr. Idris Rashidi.
Idris Rashid maarufu.
Sasa kwa sifa zile, mahitaji yake vile alivyokuwa anayataka na jinsi vile alivyokuwa anajitokeza kwa kuelezwa na watu, mimi alinivutia sana. Alinivutia nikasema kwamba kama naenda kufanya kazi na huyu bwana, nadhani atanisaidia kama boss kuweza kwenda na mwelekeo ambao utakuwa ni revolutionary. Hautakuwa tena business as usual. Utakuwa ni mwanzo wa mambo mengine. Na kweli nilivyo apply na yeye, bahati nzuri kumbe hakutaka kupoteza muda. Nikashangaa ghafla tu nimeshaitwa interview sijui nini, nikaingia Benki Kuu. Sasa nilivyoingia Benki Kuu, kujibu hilo swali lako sasa, alama nilizoziacha.
Ndio.
Nilipoingia pale nilikuta utaratibu kama utaratibu ule ambao mimi nilikuwa sitaki kuufanya ni kwamba mimi kama manager au kiongozi wa Kitu kile natakiwa nikiongoze, niwe na dira, niwe na mikakati, na niwe na mipango, na niwe na utaratibu wa kuongoza shirika katika kuelekea mwelekeo ule nilioweka kwenye dira.
Sawa sawa.
Pale kusema kweli mwanzoni nilikuwa mimi mwenyewe najifunza huku nafanya ile kazi. Na kitu kingine kikubwa ilikuwa kupata watu ambao watakuwa wanaweza kukamata zile shughuli tofauti na kuendesha shirika katika kuhitaji zile, kusimamia zile priority, vipaumbele vile vya shirika. Na hapo ndio tukajikuta kwamba hivi unajua zamani kompyuta walikuwa watu wanasema payroll, wana general ledger nini. Sasa pale vile vilikuwa ni vitu ambavyo unaona ni kama sio vya msingi katika shirika. Shirika lenyewe lilikuwa linahitaji kusimamia uchumi, madeni ya nchi, uzalishaji wa nchi, nini, vitu kama vile ambavyo unaangalia unapata na taarifa za nchi, taarifa muhimu.
Ndio.
Basi hapo ndipo nilipojikita nikaweza kuendelea. Na bahati nzuri nilikuwa kwenye idara ambayo ndio engine ya Benki Kuu yenyewe. Hiyo nani kwenye kurugenzi ambayo ndio engine ya Benki Kuu yenyewe. Nani kurugenzi ya mambo ya uchumi, utafiti wa uchumi. Sasa kwenye nani sasa, kwa sababu nilikuwa ninatengeneza dira na kuangalia mwelekeo fulani, tukaweza kufikia sasa stage ya kuanza kununua teknoloji ambazo zinaendana na dira hiyo ambayo itakuwepo miaka mingi siku za mbele.
Okay.
Nakumbuka tulikuwa tunategemea zaidi wafadhili wa SIDA. Na wafadhili wa SIDA walikuwa ni watu ambao nao walikuwa hawatuamini sana sisi.
Ufadhili wa SIDA ndio Sweden hao, okay.
Wana Sweden. Wenyewe wanaleta wataalamu wao kuja kusaidia sisi wataalamu wetu. Na basi mimi nikaona njia nzuri pale ya kufanya ni kuhakikisha tu kwamba hivi tunajenga uwezo wetu kwa kutumia hao watu ambao tunawachagua watu wataalamu gani waje ambao watusaidie kwa vitu gani. Kulikuwa na miradi ya SIDA sehemu nyingi hapa nchini. Na tofauti ya kwetu sisi tuliwaambia tunataka teknoloji hizi. Wakati mwingine kulitokea ubishi mkubwa sana mpaka mwishoni actually SIDA ilikuja akajitoa wakati wa gavana Rutihinda.
Ndio.
Wakati ule walikuja wakajitoa wakasema kwamba Makwaia ameng'ang'ania teknoloji ambayo Tanzania hawana uwezo nayo.
Ndio.
Lakini mimi nilikaa na watu wangu na nikazungumza nao, wakanieleza, bwana boss, sisi hii kitu tutaiweza, tutafanya sisi wenyewe nini kila kitu. Na kusema kweli nilikuwa na vijana mahiri sana. Walijitahidi sana kuna nini. Basi Swedish walivyoamua kujitoa, Gavana Rutihinda aliniita akaniambia, bwana wewe unasemaje hii kitu unaona sasa watu wanataka kujitoa. Nikamwambia boss, hawa watu msaada wao wa mwisho ulioko katika nani hii awamu hii, wakitupa si tutanunua hivi vitu na tutamaliza hivi vitu, na hizi kazi zote zilizoko hapa zitaweza kukamilika, ambapo wao ingeweza kufanyika, lakini ingekuwa kwanza wanaleta teknoloji nyingine ambayo sisi hatuwezi kuisimamia vizuri. Kwa hiyo inakuwa bado tunakuwa tegemezi.
Mpaka unastaafu pale, uliacha Benki Kuu katika masuala ya TEHAMA katika hali gani?
Kusema kweli ilikuwa hali nzuri sana. Benki Kuu utaona saizi wataalamu wengi waliosambaa hapa nchini wametokana na Benki Kuu. Na haya ni matunda ya uongozi mzuri hasa wakati wa Gavana Rashidi. Idris Rashidi alirudi akaja akawa gavana pale. Huyo bwana kusema kweli alitendea Aliweka misingi mikubwa sana pale Benki Kuu. Kwanza tuliweza kuweka IT governance. IT governance ambayo ilikuwa ni utawala bora kwenye masuala ya kompyuta. Na humo pamoja na hiyo kulikuwepo mambo ya strategy, mikakati ambayo iliwekwa, na hiyo mikakati ilikuwa inaangaliwa na inafuatiliwa mpaka board inafuatiliwa. Halafu hiyo pia iliweza kutusaidia hata wakati maamuzi mengine yakija kutoka kwa watu wengine wanaleta shinikizo kwamba lifanyike jambo ambalo liko nje ya utaratibu, zile sera zilizowekwa kwenye hiyo nani iliyopitishwa na bodi, mimi ilikuwa sina shida. Mimi naambia jamani, hii nani sera yetu imesema hivi na kwenye standard tumeweka standard hizi. Kwa hiyo hii iko nje ya standard. Endeni mkapate approval ya board ili muweze kunani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina tena nani shida hiyo. Na kusema kweli kama isingekuwa hivyo tungeyumba yumba hovyo. Humo katikati kumewahi kutokea wakati mwingine watu labda kwa kutoelewa au kwa mipango yao wenyewe wanataka kupitisha vitu ndivyo sivyo.
Okay.
Halafu nakuta kuna masuala ya nani ya business continuity management, ile kwamba pale tulisimamia, tulikuwa idara yetu ilikuwa inasimamia uendelevu wa Benki Kuu hata pakitokea matatizo yoyote. Tuseme leo pakitokea tetemeko la ardhi likavunja nani kila kitu, au moto ukaungua kama vile ilivyoungua miaka ya 84 kule, au pakitokea nani tsunami au nini, benki ukipoteza nani taarifa zote itakuwa tena haiwezekani kuendelea. Inakuwa kwa sasa vile tulivyo ingekuwa ingetuharibu kabisa. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza mikakati, na bahati nzuri hiyo mikakati tulishaitengeneza na tuliweka hata watu hata utaratibu wake na nini. Unaona kwa mfano unaangalia kama ile ndege vile ilivyoanguka kule nani, kama business continuity management ingekuwa imefanyika vizuri, hata ile response time ya ile nani ingeweza kuwa nzuri zaidi. Maana sisi tulikuwa tunaangalia scenarios nyingi sana na tunaweka malengo ya kuweza kurecover kama kutokea tatizo.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni Chief Edward Makwaia na yeye ni mtaalamu wa TEHAMA na ametueleza hapa namna ambavyo alivyoweza kuhudumu katika chuo kikuu pale Dar es Salaam katika upande wa Computer Center, lakini hili la mwisho la kuwa mwanzilishi wa idara ya TEHAMA Benki Kuu, na tumeona namna ambavyo alivyoitumia elimu yake na wenzake kuhakikisha ya kwamba benki hiyo kuu inafanya kazi yake katika misingi ya teknolojia na kufikia mafanikio ambayo mpaka leo hii anajinasibu nayo hapa kwamba ni mafanikio mazuri. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, lakini nikudokeze tu kwamba Chief Edward Makwaia yeye ni mtoto pekee wa Mama Mary Makeja aliyeasisi chama cha Msalaba Mwekundu, lakini pia ana baba mwenye sifa ya uchifu na alikuwa na nafasi katika serikali ya mkoloni. Je, ni nafasi zipi na ni nani huyo? Tupumzike, mara baada ya mapumziko hayo tutayasikia hayo.
Nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Mwalimu, salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia.
Naam, hakika yalikuwa ni mapumziko murwa yanayotupa nafasi ya kuendelea na kipindi chetu hiki cha Zumari, ikiwa leo tupo Mikocheni kwa Warioba hapa katika ukumbi wa Duncan ambao una mahusiano makubwa sana, ambao una uhusiano mkubwa sana na Chief Edward Makwaia, ambapo leo ndio mzungumzaji wetu katika kipindi hiki cha Zumari. Haya, tuje sasa moja kwa moja kwa lile swali ambalo tulikuwa tunasubiria kwa hamu ya kwamba wewe ni mtoto pekee wa Mama Mary Makeja aliyeasisi chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania. Bila shaka alikuhadithia namna ambavyo Aliweza kuasisi chama hicho. Tuhadithie nasi japo kwa uchache.
Kusema kweli mimi mama yangu kwa sasa nilikuwa labda mtoto pekee, lakini sidhani tu hiyo, kwa sababu mama alikuwa na upendo sana na watu wengi. Alikuwa na roho ya kutoa, anatoa misaada kwa watu.
Ndio.
Na baada ya kuja kukaa benki nani Red Cross, Msalaba Mwekundu, pale akawa sasa ndio imeingia katika damu yake kabisa.
Damu yake.
Akaweza kupata misaada huko nje na kuleta na kugawa kwa watu. Kwa hiyo alisaidia watu wengi sana. Na nadhani mimi kwa upande mmoja, yule mama kwa vitendo vyake vile alivyokuwa kimaisha, alinifundisha kitu kimoja kikubwa, kitu cha kutoa. Na mpaka leo naamini jinsi vile unapotoa unapata baraka kubwa sana. Kwa sababu nimeona sina uwezo ule wa kufanya mambo mengi, lakini kwa namna moja au nyingine Mungu ananisaidia. Nafanya mambo makubwa kuliko vile nilivyotegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo yeye mama pale Red Cross au Msalaba Mwekundu alivyoanza chama kile kilikuwa kinajulikana kama watu wananyonya damu za watu, watu wa chama hicho. Kwa sababu hilo jumba mimi nakumbuka nilivyokuja hapa Dar es Salaam, nimefika nilikuwa niko kwa baba, nimepita pale na gari, nikaonyeshwa na mtu kwamba hilo jumba hilo la nani la wale walikuwa wanaitwaje sijui, ni Mumiani.
Ndio. Mumiani. Wanyonya damu.
Mumiani wako hapa bwana, nyonya damu wale. Sasa baadaye nakuja kushangaa wiki inayofuata naenda pale kukabidhiwa kwa mama, nikakae na mama. Naona mama siku hizi
Ukasema mama ina maana mumiani.
basi hiyo ilinishangaza kidogo.
Ndio.
Basi alafu mama alikuwa anahangaika sana, anaenda nchi nzima anatembea, alikuwa na gari yake moja Anglia na 503, walikuwa wanazunguka nchi nzima wanajaribu kunani, kwa sababu wakati ule Red Cross au Msalaba Mwekundu ilikuwa haijulikani kabisa hapa nchini.
Ndio.
Ilikuwa inajulikana ilikuwa ni Scout na TSPCA, kile chama cha ukatili wa wanyama. Ya sasa lakini baada ya muda alivyokibeba kile chama mpaka kikawa mashuhuri sana kama hivi vingine, na wakati mwingine hata kuvipita vile vingine. Red Cross hapa nchini imepanda sana wakati wa uongozi wake.
Unakumbuka wewe ulikuwa uko darasa la ngapi wakati mama anafanya shughuli hizo?
Nilikuwa nadhani form 2 au 3.
Aha.
Hebu. No. Nadhani vita vya Kagera ilikuwa mwaka gani?
Naam, 70 na 78 hiyo.
Pale ilikuwa tayari nilikuwa nimeshamaliza chuo kikuu, sorry.
Aha.
Nilikuwa nimeshamaliza chuo kikuu. Wakati ule nakumbuka mama anakuja nyumbani na mimi namshauri vile, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mzima sasa.
Naam.
Na nikawa na ile sauti ya kujaribu kumshauri asiende. Na akasema hapana, tunaenda kule. Nadhani alikuwa anaenda na Mzee Kawawa na wale majenerali fulani na nini. Akasema mimi lazima niende, siwezi kuacha kwenda. Akaenda. Halafu aliweza kufanya vitu vingi tu katika nani hicho chama.
Okay. Kuna namna yoyote ambayo kwa sasa unashiriki katika chama hicho cha Msalaba Mwekundu hapa Tanzania?
Bahati mbaya sijashiriki moja kwa moja. Sijashiriki moja kwa moja. Labda huku pembeni nikikuta chama cha Red Cross huwa na shiriki huku vijijini wapi huko, lakini kwa pale sijashiriki hapa makao makuu, kwa sababu pale nadhani kuna utaratibu wake pia. Pale lazima uwe ni mwanachama ambaye unapitia taratibu fulani fulani na nini. Sasa mimi nilikuwa niko busy kwenye mambo ya pale Benki Kuu kwa mfano, nilikuwa sina muda. Nilikuwa na mambo mengi, mambo ya international, mengine na mabenki ya Afrika Kusini kule, tunakutana SADC, East Africa na nini, tunaweka mikakati. Kusema kweli nisingeweza.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, leo nimepata bahati kubwa sana kwa kweli ya kuzungumza na Chief wa Busia kule Shinyanga, na sina shaka wana Busia, wana Shinyanga Mpo pembezoni mwa luninga zenu mkimsikiliza chifu wenu hapa, na natumai mtakuwa mnatamani kuweza kusikia yale ambayo ameyafanya kwa eneo lake la uongozi kule Shinyanga. Bakini hapo hapo, kuna mengi atakuja kutuambia hapa Chief Edward Makwaia. Naam, Chief, tunaendelea. Ukimwacha mama, tunafahamu pia baba yeye ni Chief Kidaha Makwaia, kwa maana kwanza naye alikuwa chief, ambapo yeye alikuwa mbunge wa kwanza Mwafrika na waziri wakati wa serikali ya ukoloni. Tuhadithie naye tumjue huyu. Tuna mengi ya kutaka kujua ilikuwaje kwanza awe mbunge, lakini awe Mwafrika wa kwanza kuwa waziri wakati wa ukoloni. Kwa uchache.
Yeah. Bwana Jafari, mi hilo nadhani nitalijibu kwa kuanzia babu. Babu kwanza, babu hakustahili kuwa chifu. Alimpindua mwenzake, binamu yake. Halafu baada ya hapo sasa ndio ikawa uchifu unarithishwa kwa watoto. Na baba hakuwa mtoto mkubwa, ila baba alikuwa nadhani babu alimuona ana mwelekeo fulani ambao unaendana na wakati, kwa sababu babu alikuwa amefanya maendeleo mengi sana bila kisomo, lakini alikuwa anaamini kwenye kisomo, na baba alikuwa tayari kishafika chuo kikuu, akakatishwa masomo pale babu alipofariki, kwa sababu babu alitaka baba aje aongoze himaya. Sasa baba alivyokuja kunani, kusema kweli sidhani kama moyo wake ulikuwa anaelewa hasa vizuri, kwa sababu wakati ule alikuwa labda na miaka 22, 20 na ngapi hivi, lakini ameingia tu uchifu bado anapenda sana kumaliza masomo.
Ndio.
Lakini akaja huko Dar es Salaam sasa katika, unajua pale kulikuwa na nani, babu alikuwa amepata umaarufu sana enzi zake, kwa sababu babu alishafika hata Uingereza kwenda kuwakilisha yeye na wenzake wawili walio represent, waliowakilisha Tanganyika kwa upande wa Afrika.
Okay.
Walienda kule
Unakumbuka ni mwaka gani huo?
mwaka 1931 Julai walienda kwenye bunge la Uingereza, House of Commons, wakaenda kwenye kamati maalum iliyokuwa inazungumzia mambo ya ushirikiano au ushirikishaji wa nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania.
31 hiyo Julai.
Na walipofika kule, wao walipinga ile nani, ile nguvu ya wa masetla waliokuwa kule Nairobi, walikuwa wanatumia, wanataka kuja kuchukua Uganda na Tanzania, Tanganyika sorry, iwe chini yao, iwe wao kama vile Rhodesia vile walivyofanya
Ndio.
nani kule kutaka kuendeleza endeleza kule pamoja hata Afrika Kusini walivyofanya wale masetla wale, mpaka makaburu ikaja dhana ya makaburu. Sasa wao wakati ule walikuwa wanasema kwamba wale wa masetla walikuwa wana hoja zao kuonyesha kwamba itakuwa nzuri zaidi kwa Uingereza wao wakichukua huku, pamoja na kwamba hii ilikuwa sio koloni lao, lakini wao wasimamie miundombinu yote na nini. Lakini wao babu na wenzake walikataa ile na wakaonyesha kabisa kwamba hivi wana hoja nzito, kwa sababu babu hata kuingizwa kwenye hiyo group ya kwenda kule, babu alikuwa tayari katika utawala wake alikuwa amefanya vitu vingi sana. Alikuwa yeye anapambana na hawa watu wakileta sera ambazo hazina maendeleo, na alikuwa anawakona mpaka wakaanza kumheshimu.
Aha.
Na bahati mbaya pale amefariki mwaka 45, alikuwa ameshaingia kwenye tume fulani ilikuwa inazungukia Afrika Mashariki ili aende akashare nani experience zake.
Ona, kumbe wazee wetu walianza harakati za kuikomboa nchi kitambo tu.
Nasikitika, bahati mbaya historia ya nchi hii haitaki kutambua hilo jambo, kwa sababu hata Tanganyika huwezi kujua ingekuwa mambo ya Rhodesia wakati huu tunazungumza.
Ndio.
Lakini sijui kwa nini hili jambo halija nani. Historia, waandishi wa historia Nadhani ndio wanatakiwa kufanya kazi zao vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Nadhani ndio wenye kushika hili tatizo hapa wanatakiwa kulitatua.
Ndio, tuendelee na historia.
Kitu kilichotokea sasa, baba amefika huku na kule, babu alishasema yeye angependa watoto wake hata waendelee kusoma na nini. Baba aliweza kupata nafasi ya kwenda kusoma Oxford.
Okay, Chief David huyo Makwaia
David Kidaha, wakati ule anajulikana kama Kidaha Makwaia.
Kidaha. Okay.
Kidaha Makwaia alienda kule na hakuwa na hamu yoyote ya mambo ya siasa wala nini. Yeye alikuwa tayari amekuwa kiongozi kule kwao, lakini nako akawa anaona kama akawa na delegate, anaachia anakasimu
Madaraka.
amekaa kule, na alivyokaa kule akafanya urafiki, akawa rafiki mkubwa sana na yule colonial secretary. Colonial secretary alikuwa ni nafasi kubwa sana ya nani, ya waziri katika nani, himaya ya Uingereza.
Ndio.
Na yeye akawa ndio, alipomaliza masomo pale, akawa ndio mshauri mkuu kwa mambo ya Afrika nzima. Kwa hiyo maswala yote alikuwa anapita, hata uhuru wa Tanganyika na nini alikuwa anahusishwa sana. Na hii kwa maelezo ya mazungumzo na yeye nilivyoyapata, najua kabisa kwamba hata vitu vingine vilivyotokea hapa alikuwa ameweza kuvijua na alishiriki katika kurahisisha.
Ndio. Kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika.
Na bahati nzuri alivyokuwa nao Waingereza walikuwa wanampa nyadhifa fulani fulani na kumuingiza kwenye tume kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu mkubwa sana katika mambo mengi. Ya, sasa ndio hiyo sasa ndio historia ya baba yangu.
Ndio.
Na baadaye sasa baba alikuja akaamua kuachana na masuala ya kidunia. Akawa anataka kufuata dini na akakaa akaamua kuingia dini ya Kikatoliki na akaamua kugawa mali zake zote ili aweze kuwa katika dhehebu moja la Wafransiska, na ndio dhana ile iliyomuongoza katika maisha yake ya baadaye.
Okay. Ndio.
Pamoja na kwamba alikuwa anafanya kazi nini, ilikuwa katika kufanya kazi kuweza kutunza tu familia yake vile ilivyokuwa, na mali zote alikuwa ameshazigawa, hata nyumba zake nini, alikuwa hana nyumba yeye alikuwa ameshagawa kila kitu. Mpaka amefariki alikuwa hana mali.
Naam, ni historia kubwa kabisa hiyo. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni Chief Edward Makwaia, tuko naye hapa leo katika Zumari tukizungumza naye kwa kina, na sasa ni wakati wa kujua uchifu wake, namna ambavyo aliweza kupata na ilikuwaje mpaka ukatawazwa kuwa chifu wa Busia kule Shinyanga.
Mimi kusema kweli marehemu baba yangu mdogo ambaye alichukua uchifu baada ya baba alinitaka sana niwe chifu. Amekuja ananiomba mimi, yeye bado yuko hai, ananiomba niwe chifu, mimi namkatalia. Baadaye akashirikiana na baba waje wanihamasishe, lakini bado kusema kweli sikuwa na ule wito.
Naam. Ndio.
Nilivyokuja baba mdogo alivyofariki, Baba Huseni Henry Makwaia alivyofariki, ikaja nani atarithi, na hapo ndio akaja baba yangu akaamua kurudia tena uchifu.
Ndio.
Alivyofariki baba, sasa nadhani walikuwa wao wanaangalia kitu fulani, walikuwa bado hawajawa tayari. Sasa na walikuwa wameshazungumza na wahusika fulani kuhusu uchifu, lakini ikawa haiendi vizuri. Ndio baadaye sasa alivyofariki baba, ikaonekana tu kwamba mimi sina jinsi, sasa lazima nichukue uchifu, na nimechukua uchifu 2009 nikasimikwa. Na nilivyosimikwa uchifu, kusema kweli nilisimikwa nikijua kwamba nitakuwa chifu kwa kipindi fulani, labda Baadaye nitapata mtu ambaye atakuja kuchukua uchifu kuendelea, ili tusije tuka na, kitu kikubwa katika kipindi kile nilichopo ni kuhakikisha tu kwamba hivi nijitahidi kufanya misingi fulani fulani iwe imekaa vizuri zaidi katika nani.
Sawa sawa.
Katika uchifu pale nilipochukua kulikuwa na mambo mengi yametokea. Kwanza uchifu ulikuwa tulivyokuwa tunaelewa ni kwamba sheria ya uchifu iliyokuwepo za enzi za mkoloni ilikuwa imebatilishwa katika miaka ya 60 mwanzoni mwanzoni pale. Kilichofanyika ni kwamba walisema kwamba bungeni ilipitishwa kwamba machifu wasiendelee tena kuwa kwenye mahakama kwa na amri yoyote, kwenye utawala, hasa kwenye kuchukua kodi na nini wasihusike. Kwa hiyo ikawa badala yake kukaletwa wenyekiti na tarafa na nini, wale watendaji na vitu kama vile, ambao wakawa wanakuja moja kwa moja toka kwa mkuu wa wilaya na kadhalika, au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo pale sasa ndio pale ikawa kwamba chifu wakasema kwamba chifu amefutwa. Ukweli ni kwamba chifu ile sheria inavyosema ni kwamba chifu aendelee na utaratibu wa jadi, mila na desturi kwa watu wake, kwa sababu jumuiya bado inamtambua. Lakini huku kwingine asijihusishe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu chifu ametolewa huko, lakini chifu hana utambulisho wowote, ilikuwa kazi ngumu. Maeneo mengine watu waliweza kusambaratisha ile asasi ya uchifu, kwa sababu ni asasi kabisa. Unakuta kama mimi hapa natakiwa kuwa na baraza langu fulani la wagongogongo au wanang'oma ambao ni baraza la kumshauri na kulinda himaya, kumshauri chifu na kulinda himaya.
Himaya.
Italinda himaya hata kwa yule chifu mwenyewe akifanya makosa watamshughulikia.
Ndio.
Halafu kuna wale wasaidizi wanao, kwa mfano mimi nakata 10 jumla, 8 ziko kwenye tarafa ya Negezi kule Kishapu na 2 ziko Shinyanga pale Ibadakuli na Kolandoto. Sasa hizi kata hizi zinakuwa na wasimamizi ambao wanaitwa waambilija, wale wasaidizi. Nilivyokuja kuanza kuchukua hiyo nafasi ya uchifu nilikuta hizi zote zimesambaratishwa. Kwa hiyo ilibidi kujenga upya ile asasi. Na pia kurudisha utaratibu sasa chini ya hawa wale viongozi wa vijiji, vitongoji, mpaka unajua kwenye himaya zetu sisi za Wasukuma unaenda mpaka level ya family. Kwa sababu kuna hata kiongozi kiranja wa nani wa vijana wanaitwa Nsumbantale, unakuta kuna wazee wale wanamala wale ambao nao wana role zao hapo.
Ndio. Ndio.
Halafu kuna kila sehemu hata wanawake nao akina mama, mabinti wao nao wana taratibu zao za kunani. Halafu hata kazi, utendaji kazi una utaratibu. Sasa hii yote hii miundombinu hii ni mambo ambayo nimeifanyia kazi na weza nikasema kwa furaha kwamba sehemu kubwa sana imeanza kueleweka vizuri.
Aha. Haya, historia bila shaka ni kubwa na pana mno. Kifupi tu tueleze katika nafasi yako ya kuwaongoza Wanabusia kule Shinyanga, Wasukuma kwa ujumla, yapi umeyafanya katika kipindi chako hiki cha uchifu?
Ni mengi. Kwa kifupi, kubwa ni hili la kurudisha identity, kujitambua.
Naam. Tambulisho.
Wanabusia wanajitambua sasa kwamba wao ni watu gani, na chombo kikubwa kilichotumika hapo ni Kurudisha ule utaratibu wa kukutana kila mwaka,
Ndio.
tuna enzi na kukumbusha mambo yaliyopita na yanayotendeka wakati ule. Na hapo asilia yetu tunaisisitiza sana, tuna
Okay, ambapo ni kila tarehe 7 ya mwezi wa 7.
mwezi wa 7 ndio hiyo nani, na wiki hiyo kuanzia mwanzoni mwa wiki mpaka kufikia tamati tarehe 7 mwezi wa 7 ndio inakuwa climax ya mambo yote sasa. Na tunarudisha nani, tuseme tunarudisha tamaduni yote.
Okay.
Na halafu kitu kingine pia tunafundisha, tunachukua nani, tunahusisha
Ndio.
nani, tunahamasisha wananchi katika masuala ya maendeleo hasa yanayosaidia serikali. Kwa mfano mambo ya sensa, mambo ya COVID yale nani, uviko, mambo ya kutunza mazingira, mambo ya yote yale yaliyopita huko nyuma. Kila mwaka tuna nani, na kusema kweli hilo nani siku ya Sabasaba ukifika pale kwenye ikulu yetu, tuna ikulu sisi.
Ndio.
Ukifika pale kwenye ikulu yetu utashangaa umati ulioko pale, maelfu ya watu, maelfu ya watu, sio wanani wako. Unaweza kusema ni karibu kama uwanja wa Uhuru ule wamejaa pale.
Sawa sawa. Okay, tukielekea ukingoni mwa kipindi chetu, kuna haja unafikiri ya kuwa na kitu ambacho kitaweza kubakisha sasa athari za wazee wetu, za utamaduni wetu kwa ujumla, ama uchifu huu wa Busia wa kule Shinyanga na athari za utamaduni kwa ujumla? Na kama ipo haja hiyo, umefikiria kuanzisha kitu gani kitakachoweza kufanya sasa watu wa Tanzania na hata kutoka ughaibuni watakapokuja karne na karne huko, kama tutakuwa hai, kushuhudia mradi huu?
Mimi kwa fikira zangu vile zinavyonituma ni kwamba utamaduni wa nchi hii unatakiwa kuwafaidisha wananchi wenyewe. Na pili, utamaduni sio ngoma tu, na wengine wanafikiri ni uchawi sijui nini, sio vitu hivyo. Utamaduni ni kitu kipana sana. Kwa hiyo nilifikiri kwamba kitu kikubwa kingefanyika hapa ni kuhakikisha kwamba utamaduni wetu hapa unawekewa misingi ya kuweza kuendelezwa, kurithishwa na hata kushirikisha hata wageni au watu wengine. Na lingine ambalo ni ili kuweza kufanya hiyo misingi iwe mizuri ni kwamba huwezi kuwa na utamaduni bila kuwa na asasi zilizo imara za utamaduni. Kwanza, ili kuweza kufanya hivyo, experience yangu kwenye upande wa Benki Kuu tulikuwa na mambo ya supervision, regulation na nini. Unahitaji ziwepo taratibu zimejengwa kusimamia watu, kwa sababu sasa zitatokea kutokea machifu ambao ni feki au matapeli. Halafu lazima hapa serikali iwe imejiandaa vizuri, imetengeneza misingi ambayo itakuwa inaeleweka. Halafu kitu kingine ni kwamba uchifu sio chifu tu, chifu ni asasi. Chifu kwetu sisi tuna nani, tunapishana. Kuna maeneo mengine uchifu hauna historia kubwa, kwa hiyo utakuta hata uchifu wake ulikuwa ni wa binafsi binafsi au hauna misingi, hauna mizizi.
Ndio.
Sisi kwetu kuna mabaraza, kuna hata administration ile ya maeneo na mpaka kijiji, mpaka wale watu wenyewe, hasa kwa vijijini, watu wanaelewa uhusiano wao na uongozi kupitia wazee, kupitia vijana, kupitia nini, na kuna taratibu za kufanya vitu fulani fulani nani.
Na uongozi.
Sasa mimi katika kufikiria hili nilivyofikiria ni kwamba hilo swala hilo ni la Ni kuendelea kuliomba serikali, na bahati nzuri serikali kwa sasa inaonekana kama imeanza kuelewa na inaangalia hili jambo.
Naona ramani hapa, bila shaka ina madhumuni yake. Ni nini haswa mtazamaji wetu apate kufahamu? Ndio.
Hii ramani ni maeneo ambayo nimeyaomba, maeneo ambayo bahati nzuri mengi yalikuwa enzi za baba yangu alikuwa anayamiliki.
Ndio.
Mengine yalichukuliwa enzi za vijiji vya ujamaa na kadhalika, lakini nimeyanunua na niko mbioni ninajaribu kuongeza.
Okay.
Hapa tutaweka center ambayo itasimamia masuala ya huu utalii. Ndio ofisi zetu zitakuwa kubwa, zitakuwa hapa, na pia tutaweza kuweka hata makumbusho ya kwetu sisi, utemi wetu, na hata makumbusho ya kusaidia watu maeneo mengine.
Okay. Okay.
Na pia tutakuwa na matukio fulani fulani ambayo yatakuwa na hii iko ibada kuli pale Shinyanga.
Okay. Shinyanga hiyo itakuwa mradi mkubwa sana kwa hakika.
Ndio tunaombea iwe hivyo.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, kwa hakika hatuwezi kumaliza yale yanayomhusu Chief Edward Makwaia, Chief wa Busia kule Shinyanga kwa Wasukuma, lakini tutosheke kwa hayo kwa siku hii ya leo. Chief, niseme asante sana kwa muda wako. Siku nyingine tukigonga hodi utupokee bwana.
Nashukuru, nashukuru.
Shukran sana. Nikutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayojia kutoka hapa UTV, Azam TV. Nikukumbushe tu nyuma ya kamera nilikuwa naye Aika Msuya na mhariri wetu ni Emmanuel Zinga. Mimi jina langu ni Jafari Mponda. Kabla ya kusema kwa kheri, tunatakiwa tunusuru vyanzo vya maji na tuhifadhi mazingira kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Mito ni maisha yetu. UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia.